Hali ya mwanadada Paula kiukweli tunamsikitikia mpaka sasa hivi na tumpe pole kwa sababu hatuna namna, yaliyotokea yamekwisha kutokea. Hatimaye Paula baada ya Rayvanny kumpiga na kitu kizito, yeye alichokifanya ni kurudisha pia mapenzi yake kwa mzee wake wa karibu, mfariji wake, lakini pia moja kati ya wazee ambao wamewahi zungumza kwamba sijaipenda hata siku moja malezi ambayo Paula anapewa na mamake mzazi Kajala Masanja. Hapa kuna kitu ambacho mimi nitakujulisha, ni kitu kizuri pia, ni jambo la kujifunza ukiwa kama mzazi kwenye malezi na mambo mengine ambayo mimi nitatamani pia uweze kuyafahamu mtazamaji. Dunia ina mambo mengi sana, lakini leo Paula amekuwa mfano wa kuigwa kwenye hiki ambacho kimemtokea. Unaweza kuwa mfano tu kwenye haya maisha, haitegemei itakuwa ni nyakati zipi, ziwe nzuri ama mbaya. Lakini mimi nikupe tu point moja muhimu: usipende na usiombe wewe kuwa mfano kwa wenzako. Hiki kilichomkuta Paula leo kimewahi kuwakuta watu wengi sana. Thema sio celebrity. Paula ni moja kati ya mabinti ambao walitamba sana kipindi ambacho Rayvanny anatoa machozi baada ya penzi lake kwa Rayvanny kuingia mdudu na Rayvanny akamsogelea Paula. Wamepitia of course matatizo mengi sana kati ya Paula pamoja na Ray. Unakumbuka wameweka mpaka ndani na matatizo mengine mengi tu. Rayvanny amehusika pia mpaka kulipa ada za Paula huko maskuli na vitu vingine vikaendelea. Inawezekana ukawa unajiuliza pia kwamba mbona Paula na Ray tuliambiwa wameachana toka zamani, leo kiko wapi na vitu vingine. E bana, ukweli wa mambo ni kwamba Paula na Ray walikuwa wameachana toka zamani, lakini si kuachana kihivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakifahamu. Walikuwa wamezinguana, tofauti zinatokea za hapa na pale, kununiana kunatokea, lakini ile kwamba sasa mama, mimi nakuacha naendelea na maisha yangu, ilikuwa ni kitu ambayo bado haijatokea. Ilikuwa ni mambo tu ya kimaisha ya hapa na pale yanaendelea. Sasa Rayvanny mwisho wa siku ameamua kurudisha mapenzi yake kwa mzazi mwenzake wa kuitwa Fayma, na mpaka sasa hivi wote sisi ni mashahidi, kwa sababu tayari hata video ya Forever imetoka. Mle ndani Vixen ni baby mama wa Rayvanny, na wimbo ukiusikiliza wimbo wote Rayvanny kamsifia sana mwanamama huyo. Wengine wanasema Rayvanny amefanya wimbo huu pia lengo ni kumkomoa Paula ambaye kuna vitu vilikuwa viendi sawa hapa katikati, maybe viburi na vitu vingine. Na mle ndani kuna moja kati ya neno la kutia moyo linasikika kwenye ngoma hiyo, kama jina lake lenyewe tu la ngoma linavyosound, inaitwa Forever, kwa maana ya kwamba baby mama wa kuitwa Fayma pamoja na Ray wao ni forever. Sasa Paula ataficha wapi sura yake? Kwa mfano, ningetamani kuona unavaa viatu vya Paula alafu unaniandikia ujumbe na kuniambia namna ambavyo unahisi anafeel sasa hivi. Zimepostiwa picha mbili hivi za Paula. Hizi ni picha ambazo yupo yeye pamoja na babake mzazi wa kuitwa P-Funk Majani. Of course ni picha ambazo zimepostiwa kwa siku mbaya sana. And niseme tu kwamba birthday ya baba pia imeangukia siku mbaya ambayo mwanae anapitia wakati mgumu sana. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu sasa hivi baada ya video hii kutoka, kila mtu anamtagi na kumtumia meseji Paula kwamba mama, umeona huku. Hata kama Paula atasema nililijua hili kitambo, lakini sasa hivi ndio wakati ambao Waswahili wanasema anakinywa kile kikombe cha uchungu, kama vile ambavyo Rayvanny alipitia wakati mgumu kama huu ambao anaupitia yeye ndugu yetu Paula. By the way, tusisahau pia nimtakie birthday pia mzee wetu P-Funk Majani kwa kuongeza miaka pia, kwa sababu maisha hivyo ndivyo yanavyokwenda. Hongera nyingi sana zimfikie kutokea popote pale ambapo yupo sasa hivi, na harakati pia ziweze kwenda sawa. Lakini Paula ameonyesha moja kati ya jambo la kumfariji sasa hivi ni yeye kuwa karibu na mzee wake P-Funk Majani kwenye kipindi kama hiki, kwa sababu mzee bwana, wanasema uzee ni uzee pia ni ustaarabu. Mvi si bure kichwani, huwa zina mambo mengi, kwa sababu nyani akisha kwepa mishare mingi ni rahisi pia kukupitisha kwenye njia ambazo maybe wewe ungetamani kuzipitia. Kuna moja kati ya usemi pia watu wanasema kwenye maisha kuna time utapitia changamoto ambazo utawish pia kuwa na mtu tu hata ambaye at least atakufariji na kukuambia kwamba kuna kesho, vina mwisho, yanapita kama Diamond Platnumz.
Bana, hivi ndivyo dunia inavyokwenda. Wanasema malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mwenyezi Mungu ni kupumzika tu. Mimi naitwa Sambo, naitazama inaitwa Hot Chamber. Make sure pia unanitumia ujumbe sasa hivi tunaenda sawa. Niandikie kile ambacho wewe utakuwa nacho, halafu mimi nitakifanyia kazi kazini wako, au vipi vipi bwana. So make sure pia unafanya hivyo wakati huu ambao mimi na sign out kutoka mjengoni mpaka baadaye baadaye nikirudi, mimi nitakuwa na mengi pia.